Walemavu wanaosafirisha abiria katika eneo la feri jijini Dar es Salaam wamegoma kuondoka katika kituo hicho kwa madai kuwa wameingia mkataba na watu wa DART. Kauli ya walemavu hao imekuja kufuatia kupewa maelekezo na polisi wa usalama barabarani kanda ya Ilala ya kuondoka ifikapo Jumatatu katika eneo wanalofanyia shughuli zao lililopo ndani ya kituo cha mabasi cha DART Feri. Mwenyekiti wa chama cha walemavu mkoa wa Dar es Salaam, Nyakoba Msabi, amesema polisi hawahusiani na eneo hilo, wao wanatakiwa waondoe watu waliopo barabarani.
Wiki iliyopita niliitwa pale kwa mkurugenzi nikaambiwa kuna barua yenu, mkurugenzi wa manispaa ya Ilala.
Mkurugenzi gani?
Nikachukua ile barua ikiwa imetuonyesha kwamba kuna vituo vitano ambavyo tumepewa. Moja ni Muhimbili, cha pili ni Fire, cha tatu ni Nakumatt ambayo ni Mkuki House, kingine ni Waterfront hapo. Hivyo vituo sisi kwa kweli ni moja ya vituo tulivyoviomba. Tulimwandikia barua kwa kumwambia sawa, tumepokea vituo hivyo, lakini vituo vingine alisema kwamba haturuhusiwi kukanyaga na tuondoke. Sasa sisi tukamwambia haiwezekani tuondoke katika kituo hiki, kwa sababu hiki kituo sio kituo ambacho tulioomba, ni kituo ambacho tayari tumeshaingia mkataba na watu wa DART ya mwendokasi.
Akizungumzia hatua hiyo, mwenyekiti wa chama cha walemavu taifa cha CHAMATA, John Mlaba, amesema serikali inatambua uwepo wa walemavu.
Inatambua uwepo wa watu wenye ulemavu kwenye eneo hili la jiji la Dar es Salaam, na serikali inafahamu kwamba lazima iwajibike juu ya kuhakikisha maisha ya watu wenye ulemavu yanaboreka. Lakini siku zote ugomvi wa watu wenye ulemavu dhidi ya polisi. Tunaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tulichosikia kwake akizungumza juu ya watu wenye ulemavu ni wale wanaoombaomba mitaani. Hatujawahi kusikia kauli inayohusiana na watu wa bajaji. Sasa yanapokuja maelekezo ya polisi hamtakiwi siku fulani, sisi tunayatafsiri kama ni ukinzani wa kibiashara. Kwa hiyo mimi siwezi kuishutumu serikali kwamba imesema Jumatatu watu wasiwepo. Mimi nasema ni polisi ndio waliosema Jumatatu watu wasiwepo.
Mmoja wa wanachama wa chama hicho, Imani Abasi, amesema watu wazima wanawabagua kwa sababu hawana imani kuendeshwa na walemavu.
Asiokuwa na miguu miwili akionekana yupo barabarani huko huko mitaani Mwananyamala wapi wapi wapi, mzima anabagua, anaona huyu ataniangusha, kwa sababu hajatuzoea sisi. Unaona kituko anaendesha bajaji, lakini huku mjini tumeshazoeleka, utatupeleka wapi? Leo hii nakumbuka Mheshimiwa Kikwete anaondoka madarakani, alitupa fursa ya kufanya kazi mpaka anaingia Bwana Magufuli. Hatujawahi kutuambia bwana hatutakiwi mjini. Kwanza Magufuli mwenyewe tunachopenda rais wetu anapenda sisi tunapojishughulisha.